So tunaanza eh? Kwa majina naitwa Joyce John Kaswalala, ni training manager kutoka Tecno Mobile Tanzania. Na leo tukiwa kama Tecno, tuko katika mwendelezo wa kampeni yetu ya Boost Kipaji, na tunaendelea kuhamasisha wateja wetu wote, watumiaji wa Tecno na wale ambao hawajawahi kabisa kutumia, waendelee kutembelea maduka yetu Tanzania nzima, wanunue Spark 20 series. Kwa kununua kwao kwa Spark 20 series itasaidia kuendelea kuboost kipaji cha mtoto, kwa maana kwa Spark 20 moja atakayonunua ni kiatu kimoja cha mtoto. Na kama tunavyojua kwenye jamii yetu tuna watoto wengi sana mitaani wenye mapenzi na vipaji vingi vya mpira, lakini changamoto kubwa waga ni vitendea kazi kama kiatu. Kinachowafanya wao, kwa mfano tukipita mitaani tunaona watoto wengi wanacheza mpira wakiwa bila viatu, na kuna zile changamoto nyingi zinatokea uwanjani ambazo ikimfanya mtoto amepata maumivu inamrudisha nyuma yeye kuendelea na kile kitu ambacho yuko nacho ndani. Sometimes hata mzazi anaweza akamwambia acha, unaona unajitafutia matatizo mengi kwa sababu tu hana kiatu. So kwa kuhamasisha Watanzania waendelee kununua ili tuinue vipaji vya watoto wetu na tuendelee kupata wachezaji wengi sana wa mpira hapa Tanzania. Unaweza ukajiuliza kwamba Spark 20 series zinakuja na nini? Spark 20 zinakuja series tofauti, lakini niko na hii Spark 20 Pro Plus ambayo kikubwa na kizuri kama tunavyoona design ya simu yetu ni nzuri. Tukiona kamera yake ya nyuma imetengenezwa na design nzuri, inaitwa Star Harry. Kama tunavyojua siku hizi kwenye ulimwengu wa vitu vya digital tuna smartwatches nyingi sana ambazo zina muonekano kama wa simu yetu hii ya kamera ambayo iko hapa nyuma. Ukubwa wa kamera ni 108, lakini pia kuna AI, lakini pia kuna 2 megapixel ambayo ni micro. Hii simu inakuja na kamera tatu ambayo itamwezesha mteja kupata picha ambayo ni very professional wakati wa usiku, sehemu yenye mwanga hafifu. Lakini kitu kingine ni muonekano wa kioo chake. Kioo chake ni edge, kinamfanya mtu aone endless, nikimaanisha anaona picha bila mwisho. Sawa sawa. Lakini hichi kioo kina refresh rate kubwa sana ambayo ni 120. Itamfanya yeye mtumiaji anapokuwa ana view ama kutouch simu yake ikarespond kwa uharaka zaidi. Bila kusahau kwa wale wapenzi wa kucheza games online, hii simu inakuja na processor G99. So atakapokuwa anacheza game lake la online, litamfanya yeye si game lisi stuck, wala pia atakapo vitu vingine vinavyokuwa vinaendelea, let's say mtu anampigia simu ama ametumiwa message, anaweza kujibu message yake akiwa game bado liko online linaendelea kucheza. Kwa hiyo game harita stop. Bila kusahau simu yetu inakuja na storage kubwa 256 na RAM yake ni 16. Kwa hiyo itamfanya mteja aweze kuinstall vitu vingi sana. Kamera yake ya mbele ni 32 megapixel. So Spark 20 Pro Plus iko inajitosheleza kabisa kwa ajili ya wateja wetu. Asanteni na karibuni, muendelee kutembelea maduka yetu na kununua Spark 20 Pro Plus ili muendelee kuboost vipaji vya vijana wetu mitaani. Asanteni sana.
Asanteni sana. Naitwa Jennifer Mbuya, ni manager mahusiano wa Airtel. Kwa niaba ya Airtel napenda kusema kwamba tunashukuru na tunafurahi kwamba tumeshirikiana na Tecno katika kampeni hii inayoitwa Boost Kipaji. Kama mnavyoona hii simu inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Airtel ambayo yanapatikana Tanzania nzima. Airtel tunapenda kushirikiana na wadau tofauti katika kuwezesha na kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya vijana Tanzania. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumetoa pesa kwa Tecno, tumehakikisha kwamba simu hizi zinapatikana kwa bei rahisi ambayo mteja anaweza akachangia kwa taratibu. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaweza kutoa kwa namna moja au nyingine kwenye kampeni hii ya Boost Kipaji. Kwa hiyo tunapenda kwamba ushirikiano huu unaendelea vizuri na mpaka sasa tumeona kwamba vijana wengi wameweza kupata viatu hivi vya mchezo. Kwa hiyo napenda kuambia Watanzania wengi zaidi wazidi kununua simu ya Tecno, na hii ni njia mojawapo ambayo wanakuwa wanachangia kwa vijana. Kwa hiyo tunapenda kuambia Watanzania wote ambao ni wateja wa Airtel na wale ambao sio wateja wa Airtel waendelee kununua hizi simu ambazo zinapatikana Tanzania nzima. Asanteni sana. Sorry.
GB.
Okay. Sorry.
Na vile vile katika ushirikiano wetu huu na Tecno, Airtel imehakikisha kwamba mteja yeyote yule anayenunua Spark 20, pamoja na kwamba unakuwa unachangia kwenye kampeni hii, lakini vile vile unapata GB ambazo zinatumika mwaka mzima. Na vile vile kuna ofa kwamba unapata bando. Najua watu wengi ni kitu ambacho wanapenda kukitumia katika social media, lakini kikubwa ni kwamba hii simu inamgusa Mtanzania. Na tunaona kwamba vijana wengi wana vipaji na tungependa kwamba baadaye Mtanzania yote ambaye amenunua hii simu atafurahi kwamba amekuza au amechangia kipaji cha vijana. Asanteni.
Mchana niwapongeze binafsi kwa namna wingi mliojitokeza, inaonyesha kabisa mpo tayari kusapoti vilivyo vya kwenu nyumbani kwenu. Mimi nimetokea Ivory Coast. Sasa hivi unaona hapa nimetua moja kwa moja na Emirates nikitokea Ivory Coast, lakini tulitua Ghana, tukaanguka Dubai, nimekuja moja kwa moja hapa. Nilipopokea simu ya jambo hili la kizalendo la kuinua vipaji, nikasema hapa hakuna haja ya kupapasa, kusema niende nyumbani sijui nikapumzike, hivyo vitu sio vya kufanya. Kwa sababu mnachokifanya hii naweza nikasema ni zaidi ya CSR. Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akionyesha watu nendeni tukawashike mkono wenye uhitaji. Nimekaa Ivory Coast takriban wiki moja na nusu. Nimeona serikali inavyoshika vipaji vya mtaani. Kwa hili niwaambie Tecno, hongereni. Kwa muunganiko wenu na Airtel tunakwenda kuokoa vipaji na tunakwenda kutengeneza future ambayo italeta tija kwa taifa letu. Pongezi kwenu.
Asante sana.
Hongereni sana.
Asante.
Ndugu zangu waandishi, tunaposema CSR ndio hii. Tunakwenda kuzunguruka nchi nzima, nikiwemo mimi mteule pekee kwenye kampuni bora ya Tecno, nchi nzima kuhakikisha tunawafuata watoto mtaani, wale ambao wanacheza.
Ndio.
Mnakumbuka michezo yetu ya zamani, mpira wa maraironi ule. Basi kuna vipaji vipo kule, basi tunakwenda kuvifuata kuhakikisha tunakwenda kuhakikisha wanapata viatu vinaweza kuwasaidia kutimiza ndoto zao. Kwa sababu hata Samatta nimekaa nimeongea naye Ivory Coast, Msuva aambia nilikuwa na ndoto kubwa, leo ndoto yangu imekamilika na umri wangu ukiwa unaenda jioni.
Ndio.
Samatta anasema maneno hayo. Laiti kungekuwa watu kama Tecno mmejitokeza mapema, manake mtu kama Samatta au Msuva tungeweza kuwatumia muda mwingi, lakini walipambana na familia zao. Hela kidogo nunua ugali, hela kidogo kidogo nunua socks, nunua mkate.
Ndio.
Lakini Tecno mfano angekuwepo, tungekuwa na kina Samatta wangapi?
Wengi sana.
Sasa kupitia kampeni hii ya kwenda kuibua vipaji na kwenda kuvitunza vipaji, kwa msaada huu wa viatu tunakwenda kutunza vipaji vyenye tija Tanzania.
Kabisa.
Niwaambie tu sasa, hii kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu Tecno na Airtel wao wameungana kupitia Tecno 20 Spark.
Spark 20.
Sasa sisi tunashiriki vipi? Ni sehemu moja tu kuunga uzalendo huu, ni sehemu moja kuhakikisha tunanunua simu hii ya Tecno 20 Spark. Niwaambie tu, mimi nilikuwa naishika wakati madam unaongea kitu kimoja, wote mmesahau kukisema. Wewe umezungumza kuhusu GB ukinunua, wewe umesema kuhusu upana wa kioo, kamera yake, lakini smoothly unapoishika, yani sio tu nyepesi, lovely one, una feel umeshika simu.
Nyepesi. Ndio.
Unajua kuna watu tunashika simu tunashika hivi, nikwambie tu hivi. Unajua kwa nini? Kwa sababu muonekano simu haina, lakini angalia hii 20 Spark Tecno, yani unashika una comfortable.
Ndio.
Yani ninaweza hata nikiwa nimekaa, kwa sababu nimekaa mi VIP, nilikaa benchi moja na wachezaji wakubwa kule. Utaki ulikuwepo? Yani ukibisha wewe ulikuwepo Ivory Coast? Drogba anakaa ananitazama, alafu anaangalia kitu ninachokipokea hivi. Alafu unageuza hivi, maksudi unaifanya ili yaone simu gani? Kwa sababu simu ina hadhi, kwa sababu mimi nakwenda tena finali kule.
Ndio.
Nakwenda, nimekuja kwa sababu hili mnaolifanya la kizalendo ni kubwa. Tunarudisha kwa jamii kwa jambo lenye tija. Sasa sisi wakati wetu wa Tanzania kwenda kununua hizi simu. Na endapo utanunua hii simu, kwenye hii simu utapewa kadi. Kutakuwa na kadi ambayo kadi itakuwezesha kuandika ujumbe kwa yule mtoto ambaye atakwenda kupata kiatu. Maanake kila mtoto tutakayempa kiatu kutakuwa na ujumbe wa wewe ulionunua simu uliuandika. Mfano mimi hapa nitamwambia hivi, mimi nikinunua hii simu nitaandika maneno matatu. Focus, focus, focus.
Ndio.
Maneno focus, focus, focus.
Matatu.
Kwa nini nimeamua kuja na maneno hayo? Yatamtia nguvu. Kama kiatu unacho, uwanja tayari, serikali viwanja vya wazi vipo. Tecno amekuwezesha kukuletea kiatu chenye tija. Wewe kazi yako ni moja, ni kufocus, kuacha maneno ya pembeni.
Ndio.
Kama mimi niliweza kujenga gorofa la bilioni 1.4 kwa kutumia msemo huu tu, focus, focus, focus.
Oh yeah. Moja. Focus.
Miezi 9 nimejenga gorofa.
Kwa hiyo na hakika mtoto huyu anakwenda kuandika, kutengeneza ndoto yake ya kesho kwa kutumia msaada huu mdogo. Kwa hiyo maneno utakayoandika wewe ambaye utanunua hii simu ya Tecno Spark 20, utamwambia maneno mazuri ya kumjenga ili kuweza kufikia malengo. Ndugu zangu wa Tanzania, kuna watu tunakaa nao mitaani, unasikia mimi nasaidia, mimi nasaidia. Yaani mwanaume unasimama, unakaa kwenye media kama hivi, unafurahia, unaambiwa nitamsomesha mtoto wako. Alafu mwanaume mwenzio anakuambia nitamsomesha mtoto wako form 5 na form 6. Unajiuliza utalipa nini? Yule alipaswa kusema nitaisaidia Tanzania.
Ndio.
Kama Tecno mnavyosema, tunakwenda kusaidia Watanzania. Sio mtu unakuja unasema nitamsomesha mtoto. Kuna mtu mmoja amekaa analegea, mwanaume anakaa kwenye kiti eti nimepata pongezi kuwa huyu bwana atakwenda kumsomesha mtoto wangu. Wewe mwanaume mwenzio anakwenda kumsomesha mtoto wako, utamlipa nini?
Hapo sasa.
Alafu mwanaume mwenyewe mweupe na tunajua sifa zao, sasa utamlipa nini? Lakini angalia Tecno leo tumekuja kwa staili gani? Tunakwenda kusaidia vizazi vyetu, sio mmoja hapa.
Kweli.
Hatusemi individual, tunasema group. Maana tukifika uwanjani tukiwakuta wanacheza wote, nchi nzima tunaenda kuwapa viatu. Na mimi nitakuwa ushuhuda katika hiyo mikoa ninayokwenda na kwenda kuhakikisha kila kijana mwenye kipaji anaandika historia kupitia Tecno. Nyi watu wa nguvu kabisa. Mungu awape maisha marefu. Na light Tecno ningekuwa na nyinyi mapema. Kwa hichi mnachokifanya ningeweza kujenga gorofa moja, kwa sababu watoto wenye vipaji wajikae waishi.
Amina.
Kwa sababu mmeshafungua ninyi, mmeshafungua.
Umeshafungua njia.
Kwa sababu gorofa moja ni bilioni 1.3. Nyinyi mnasambaza viatu nchi nzima. Nikienda kujenga gorofa Morogoro, tofali bei rahisi pale. Nyinyi mkiwapa viatu, mimi nachukua naweka sehemu. Wanawake wana uhakika wa viatu. Alafu nina uhakika ya simu kwa rekodi wanavyocheza mimi mwenyewe. Na post uraiani. Mama anaona Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, anasema hawa kushika mkono. Kwa hiyo watu mkiona mnabarikiwa Tecno wasishangae. Mnabarikiwa kutokana na matendo mnayoyafanya yanaleta tija kwa jamii. Mungu aendelee kuwahifadhi, Mungu aendelee kuwatunza Tecno. Na nina uhakika kwenye finali Airtel na Tecno twendeni pamoja. Twendeni pamoja Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Tukaiangalie finali, kwa sababu baada ya miaka miwili na sisi tunaandaa mashindano haya. Pengine watoto ambao wanakwenda kuvaa hivi viatu ambao vimetolewa na msaada wenu Tecno, pengine ndio miongoni watakuja kushiriki AFCON 2027 huko 28. Lazima tujivunie leo, tusisubiri kesho. I'm so proud of you. Kikubwa tununue simu. Maanake ukinunua simu kuna mchango wako unakwenda kununua kiatu. Maanake CSR imefanya na Watanzania kupitia Tecno na muunganiko wa Airtel. Mungu awape maisha marefu. Ndugu wa Tanzania, kama mtu ana swali lolote, nimesikia kuna watu wanasema nazindua nyumba mwezi wa 9. Huwezi kuzindua nyumba kama unashirikiana na watu ambao hawarudishi kwa jamii. Mimi nikisema nazindua nyumba mwezi wa pili, nashirikiana na watu ambao wanarudisha kwa jamii.
Ndio.
Kuna baraka. Nyumba sio kwapa, useme kila mtu anao, tena gorofa. Gorofa sio kwapa. Bilioni 1.3 inapatikana kwa baraka za Mungu. Baraka zinapatikana wapi? Kuzishika watu, kuwashika watu wenye uhitaji. Kama Tecno wanavyofanya, wanawashika watu wenye uhitaji. Watu wenye uhitaji watu gani? Vijana wana vipaji. Mkaona vipaji visife hivi. Uongo kweli?
Ndio.
Vipaji visife. Rais amesha play part yake. Viwanja kila siku tunaona vinajengwa.
Ndio.
Natakiwa makampuni waige mfano wa Tecno jamani. Rais amesha play part yake na sisi tumuonyeshe tunamsupport. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nikiwa na akili timamu, najua kesho ni siku yako ya birthday, siku yako ya kuzaliwa. Sisi kama Tecno tumeungana na Airtel, lakini kupitia simu hii ya Tecno 20 Spark tunaenda kurudisha fadhila zetu ya yale mazuri yaliyofanya kwa jamii yetu ya Kitanzania. Watoto wenye vipaji tunakwenda kuwapa viatu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday mama. Happy birthday, Mungu akutunze, Mungu akupe afya. Sisi kama Tecno tunaungana na wewe kuhakikisha tunaokoa vipaji Tanzania. Kwa pamoja inawezekana. Kwa pamoja? Kwa pamoja, waandishi ninyi ni wazalendo, kwa pamoja.
Inawezekana. Inawezekana.